Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kupia nafasi zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Elizabeth Michael. Ni miongoni mwa dada ambao walikuwa wamependeza siku ya juzi, lakini watu wanasema kwamba hakupendeza sana kivile. Wanasema kwamba hakupendeza, aliyependeza mara ni Hamisa, mara ni Wema mwenyewe. By the way, event ilikuwa ni nzuri kweli kweli, na watu wanasema kwamba Wema ana nyota yake jamani, kwa sababu hakuna msanii yeyote wa kike ambaye anaweza akaitisha event yake halafu mastaa kama hawa wengi kiasi hiki wakaweza kuhudhuria. Ni wengi ambao nawajua wote ambao wana majina walikuwa wamehudhuria kwa huyu bidada, walikuwa wamependeza kweli kweli na walikuwa wamewaka. Sasa kuna shabiki mmoja hapa amejitokeza kwenye page ya Instagram ya mwanadada Elizabeth Michael akamuuliza kwa nini yeye hakwenda kumwaga pesa, kwa nini hakwenda kutoa pesa. Inaonekana pesa kidogo kwake ni kipengele, lakini pia anamwambia kwamba mwana kama alikuwa amekaa kinyonge sana, yani hakuwa na furaha. Wenzake walikuwa na furaha, walikuwa wako happy, lakini yeye sasa alionekana amekaa ameduaa kweli kweli, hatoi hata mamilioni kama ambavyo tunaona mastaa wengine wa kike wa kiume wakienda kutoa pesa pale kwa mwanadada Wema Sepetu. Huyu hapa shabiki anajiita Cheupe Connection Apiskali akamwambia kwamba mbona katika kipengele cha kumwaga hela hatujakuona Mama Gigi, Mama Genesis, mbona hatukukuona kwenye kipengele cha kumwaga pesa, wewe ulikuwa wapi? Lakini huyu hapa Elizabeth Michael akamwambia aje, Cheupe Connection, ninazo basi hizo pesa za kumwaga, labda wangeniambia nikamwage razi hapo ningeweza kumwaga, lakini sio pesa, maana hizo pesa za kumwaga hata sikuwa nazo. Juma Lokole akaja akacheka kweli kweli hapa, akacheka akasema kwamba chezea Shilima wewe, alafu akacheka akasema kwamba da, kweli una majibu ya moto. Na huyu dada anamwambia kwamba majibu yake waga ni hatari kweli kweli, akikujibu jibu moja basi utapata, kama ulikuwa na kiu cha maji utaomba kwenda kunywa maji, na kama ulikuwa na njaa unaweza ukashiba kabisa, kwa sababu jibu lake ni moja tu, unatulia unaenda kulala. Sasa kwamba kwa kweli Elizabeth Michael ana majibu ya moto, hakamatiki. Wasi kwamba jamani nyie, mbona mpaka huruma mimi namuonea huyu Shilima wetu. Wasema yani hadi raha, jibu moja tu unaenda kupumzika. Wasi kwamba da, ila Lulu majibu yake sijui huwa anakuaga amejiandaa au anatoaga wapi, eti akamwaga razi. Kwa hiyo wangempa nafasi ya kumwaga razi, alikuwa tayari. Na niliweza kuona kuna video moja, kuna mdada mmoja aliingia, amevaa nguo kiukweli, sidhani hiyo video sitaweza tutawekea, lakini yule dada alikuwa amevaa makalio alikuwa nje kabisa, yani ameenda kwenye shule ya Wema Sepetu, makalio yapo nje. Sasa unaweza kuona watu wanajitoa fahamu kiasi hicho. Wanaotoka na mjadili kweli kweli, wanasema kwamba jamani, mbona huyu mwanamke akaamua kujiachia kiasi hiki? Yani haoni kama pale kuna wazee wakubwa, kuna mjomba wake na Wema Sepetu, kuna mamake, kuna wamama pale wengi walikuwepo pale, watu wakubwa, lakini kaamua kwenda pale uchi, yani tuseme kama ni uchi, kwa sababu alikuwa amevaa makalio yote hapo nje, kila kitu kiko nje, yani unaona kila kitu ni full. Wewe sio kwamba jamani, Wachaga wanajuaga hela sana, hawawezi kutoa hela. Ndio maana hata Whozu ameshindwa kwenda kupanga chumba, ameamua kwenda kukaa kwa Wema Sepetu kwa sababu anajua pesa yake itaenda bure kwenda kupanga machumba kati pa kulala papo. Kwa nini jamani, kwa nini mbaya jamani? Wasema Mama G ndo kwa kunijibu hivyo jamani, mimi haya hapa nimekoma. Jibu lako hilo nimelielewa, ila umekosea sana kunijibu hivyo, wewe Mama G. Wasema kwamba jamani, huyu huwa wanamwanzaga tu wenyewe, lakini akikujibu jibu moja tu unaenda kulala kabisa, maana jibu lake ni konki. Wasema kwamba majibu yake mimi nayapendaga sana huyu dada. Wasema kwamba du, aisee, nimependa jibu lako moja makini kweli kweli. Mbona razi tena jamani? Angemwaga hata machozi kama alikuwa hana pesa za kumwaga. Sio lazima umwage razi, hata machozi unaweza kumwaga na ikatosha. Sema hii manzi kwa majibu huwa haijambo. Wasema kwamba jibu konki kweli kweli, sio razi tu, hata machozi unaweza kumwaga. Nampenda majibu yake huyu dada Mchaga, huwa yuko vizuri kweli kweli. Wasema kwamba huyu ni mimi kabisa, hata mimi kwa kweli kumwaga hela hapana, labda nimwage razi, yani pesa zenyewe ni ngumu kuzipata, halafu nikamwage pesa kwa watu. Jamani jibu mwana ukome, kumchamba kwingi, lakini sasa jibu moja tu unaenda kutulia. Napenda majibu yake huyu dada. Lulu huwa anawapatia sana wambea, anakujibu jibu moja tu unaishiwa raha. Nayapendaga sana haya majibu ya hivi.
Lulu majibu yake ni kama roho ndogo, kama una roho ndogo lazima pressure ikupande hapo ulipo. Mwanamke mwenye akili humkuti anajitutumua na ujinga mara kutoa pesa wakati pesa yake mwenyewe anaipata kwa shida. Lulu na Hemedi majibu yao wasanii hawa hayanaga mbambamba. Watu wenye majibu yenye maumivu halafu matamu halafu yapo softi na hayauzi ni Lulu, Mwakinyo, Hemedi. Watu kwa kweli mimi huwa napenda sana komenti zao. Yaani akikujibu jibu moja tu unasema kwamba yes, hapa nimesuzika nafsi yangu. Ila nyie majibu ya Lulu kama hujajikaza basi unaweza kufa kwa msongo wa mawazo. Ana majibu ya kipekee sana huyu dada. Napendaga majibu yake huyu. Wanasema hata hivyo haukupendeza, labda tu nikwambie ukweli, haukupendeza. Haukupendeza kweli kweli, ulikuwa ni mtu wa hovyo sana, wala haukupendeza kabisa. Ulikuwa wa hovyo hovyo kweli kweli. Wanasema mbona kama vile Elizabeth Michael ana makasiriko au kwa kuwa hakuwa na pesa, alafu inaonekana juzi alikaa kinyonge sana. Kama vile hakuwa na chochote ndio maana akakaa kinyonge hivyo, ila jibu lake tu moja linakufanya uanze ukapumzike wiki nzima. Kama upo kazini utaomba likizo kabisa ukalale. Wasa kwamba Elizabeth Michael nakupenda sana. Majibu moja safi, umeweza kumkomesha huyu aliyekuuliza majibu ya kijinga kama hayo, na umekomesha kweli kweli Nguchilo. Wanasema kwamba Juma Lokole huyu ndugu yako ana majibu mabaya sana. Yaani ana majibu ya kukera, yaani mpaka unakeleka kwa nini umemjua. Yaani kikweli anakelaga sana. Sasa mimi mara ya kwanza kuwa nasoma comment za huyu dada nilijua anajisikia, lakini kumbe ni kawaida yake, ndio majibu yake ambayo huwa anatoa mara kwa mara. Unasema kwamba mbona kama vile amekasirika dada watu au nini jamani, shida ni nini? Tuambizaneni jamani, asije akawa dada watu na makasiriko, kumbe hakufurahia wenzake walipendeza kuliko yeye, ndio maana yuko hivyo. Lakini by the way hata yeye pia alipendeza, ila tu ni mtazamo wa mtu moja moja, huyu anamwona amependeza, huyu mwingine anamwona wa kawaida, vitu kama hivyo vinatokea kwenye shughuli, mkiwa wengi lazima mambo kama hayo yawepo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii, usahau kusubscribe kujihakikisha unapata zote ambazo tunazo kila wakati. Ciao.